Ndugu zangu, tuna tarehe 26 mwezi wa Shaaban. Ni dalili iliyo wazi yamebakia masiku machache mno Ramadhani kuingia. Hutuba yetu leo itakuwa ikitukumbusha kaifa nastakbilu Ramadhana, vipi tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni muhimu sana ndugu zangu katika imani kuziandaa fikra zetu, kadhalika nyoyo zetu, kuandaa viwiliwili vyetu juu ya kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameashiria ndani ya kitabu chake kitukufu utukufu mkubwa ulio ndani ya mwezi huu wa kipindi cha mwezi mzima, lakini pia yaliyo bora ambayo Allah tabaraka wa taala ameyajalia kuwa katika mwezi huu. Allah mtukufu anatuambia katika Suratul Baqara 185, Allah anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Quran. Qurani hii ambayo Allah ameiteremsha ndani ya mwezi wa Ramadhani, Allah anaisema, anaieleza, anasema hudan linnas, Qurani ni uongofu kwa watu, wa bayinati min alhuda walfurqan, na ni kazi ya Qurani kuubainisha, kuweka wazi uongofu huo kwa waja wa Allah tabaraka wa taala, na kuwasaidia waja wa Allah kuwapambanulia, kuwafarakanishia kati ya haki na batil. Hii ni kazi ya Qur'an. Allah tabaraka wa taala akasema, faman shahida minkum shahra falyasumhu, yeyote miongoni mwenu atakayefikwa na masiku ya mwezi mwandamo wa Ramadhani akiwa na afya timamu, ana uhai usio na mashaka, ni juu yake kuubeba uwajibu wa kufunga funga ya Ramadhani. Allah tabaraka wa taala akasema, waman kana maridhan au ala safarin, ama mtu atakuwa ni mgonjwa wakati masiku ya mwandamo yanamfikia au yuko safarini, basi Allah anasema faiddatu min ayamin ukhar, ahesabu siku atazofungua, atajalipa baada ya Ramadhani kuondoka. Yote haya Allah anayafanya akieleza kiuwazi kwetu sisi, yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anakutakieni uwepesi katika kuziendea sharia zake, kanuni zake, amri zake. Wala yuridu bikumul usra, wala Allah hakutakieni uzito. Akafikia mtu anaumwa tu afunge hivyo hivyo, la. Akafikia mtu ana safari ya mashaka afunge hivyo hivyo, hapana. Afungue yale, akitumia dawa akijiuguza, afungue yale akiwa katika mashaka ya safari yake, atajalipa zile siku alizozifungua baada ya Ramadhani kuisha katika masiku mengine ambayo tayari amepona maradhi yake au ametoka katika misukosuko ya safari aliyo nayo. Allah tabaraka wa taala anasema walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum walaalakum tashkurun, tena mkamilishe idadi ya masiku ya kufunga ikiwa ni 29 au 30, na si tu mkamilishe, mtukuzeni Allah tabaraka wa taala, muadhimisheni Allah tabaraka wa taala, huenda mkawa ni miongoni mwa waja wa Allah tabaraka wa taala wanaoshukuru fadhila za Allah kwenu ninyi. Haya ni maneno ya wazi yaliyo ndani ya kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala. Na kisha Allah akajasema tena katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na ni kipi kilichokujuza, kilichokujulisha juu ya usiku wenye cheo? Thamani ya usiku huu Allah tabaraka wa taala anatuambia huteremka malaika, huteremka malaika, viumbe watukufu walioumbwa na Allah tabaraka wa taala, huteremka katika uwingu wa dunia. Hawaji wao peke yao, na malaika mkubwa Kuliko wote Jibril alayhi salam huwa pamoja nao katika usiku huo. Allah tabaraka wa taala huangazia amani, huangazia kheri, huangazia baraka kwa waja wake. Akasema tena Allah tabaraka wa taala akiueleza usiku huu, fiha yufraku kullu amrin hakim, katika usiku wa Lailatul Qadr ndio usiku ambao Allah tabaraka wa taala anakasimia, anaeleza, anagawa bajeti ya kila mja katika waja wanaoishi katika hii dunia kwa mwaka mzima. Haya ni miongoni mwa matukufu yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndio sababu tunasema mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao una utukufu kwa muda, lakini ndani yake yako matukio ambayo Allah tabaraka wa taala ameyajalia kuwepo na hayawepo katika miezi mingine isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Qur'ani mu'jizatul khalida imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani, ambayo hakika ndiyo desturi yangu na yako, ndiyo desturi ya Waislamu waliomwamini Allah tabaraka wa taala, bali ndiyo desturi bora, desturi iliyokamilika isiyo na mapungufu ya mja yeyote anayeishi katika hii dunia, sawa awe amemwamini Allah au hajamwamini Allah, akiishika Qur'ani hakika hawezi kuwa ni mwenye kupotea. Qur'ani yenyewe ambayo ni mu'jizatul khalida kwa watu wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ndiyo tochi, ndiyo mwangaza wa maisha yao. Akitaka mtu kufanikiwa kiuchumi airejee Qur'ani. Akitaka mtu kufanikiwa katika masaili ya kilimo airejee Qur'ani. Akitaka mtu afanikiwe katika mambo ya kiafya airejee Qur'ani. Akitaka mtu afanikiwe katika mambo ya mahusiano, diplomasia, airejee Qur'ani. Hakuna katika Qur'ani ambacho Allah tabaraka wa taala hajaacha kukielezea. Bil asafi shadid, masikitiko yaliyo makubwa, Waislamu wengi katika dunia ya leo tumeipuuza Qur'ani, tumeachana na Qur'ani. Wameikamata Qur'ani wasio Waislamu, wanaitumia katika njia ambazo sisi tumepumbazwa akili zetu, kana kwamba tunawaona wanayoyafanya ni akili zao, na kumbe wameirejea Qur'ani, na Qur'ani ndiyo reference yao. Ni juu yetu kuhakikisha, ndugu zangu, tunajiandaa maandalizi yaliyo mema, maandalizi yaliyo mazuri ya kupokea huu mwezi ambao una haya matukufu. Qur'ani yenyewe usiku ulioteremshwa ni sawa na mtu amefanya ibada miezi 1000, takriban miaka 81 mfululizo anamwabudu Allah tabaraka wa taala. Na wewe jiulize umri ulionao, kama unaweza fika miaka 81, bali wako watu wana umri huo, lakini ukiuliza maisha yao, background za maisha yao zinasema pengine huko nyuma alifukia akachimba mashimo miaka 20 tu iliyopita ndio amerudi kumwabudu Allah tena, wakati ambao kiuno chake hakina kazi, wakati ambao miguu yake haina nguvu, muda mwingine anasali amekaa. We ni kijana mwenye nguvu timamu, ni juu yako kujirejesha kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini kusimama usiku mmoja tu ni fadhila za mtu kumwabudu Allah tabaraka wa taala takriban miaka 81. Haya yapo katika mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu. Ndiyo sababu Jibril alayhi salatu wassalam, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapanda katika mimbari yake, akisikika anasema amin amin. Baadaye masahaba wanamuuliza, anawaambia alikuwa ni Jibril alayhi salam, ananiambia ameangamia mtu katika umma wako ewe Muhammad, ambaye Ramadhani imemkuta akiwa hai, akiwa na afya timamu, halafu isiwe sababu kwake yeye ya kusamehewa makosa yake. Ameangamia mtu huyu. Ni juu yetu kuhakikisha tunajiandaa kuupokea huu mwezi. Hakika umefika katika mlango au milango ya majumba yetu, umetukaribia sana. Masiku manne ni machache mno mbele yake Allah tabaraka wa taala. Lakini si hivyo ndugu zangu, nastakbilu Ramadhana bishauqi ilaihi, tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa hamu, kwa hamasa, kwa maandalizi yaliyo bora. La nastakbilu Ramadhana, wala hatupokei Ramadhani kwa vunja jungu na inayofanana na vunja jungu. Kuna watu wanaandaa maandalizi ya maovu na maasi kwa ajili ya kupokea Ramadhani. Ramadhani haipokewi katika namna hii. Ramadhani haipokewi kwa kuyaaga maasi na kuipokea Ramadhani, bali Ramadhani inapokewa kwa shauku ya mja mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ana hamu mja kupokea mwezi ambao ndani yake anaenda udiriki msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia inapoingia Ramadhan, walillahi utaqau minan nari wa dhalika kullu laila, na Allah tabaraka wa taala anayeacha huru na moto wa Jahannam makundi ya waja waliomuasi, waliokengeuka katika maamrisho yake. Na hii ni katika kila usiku wa Ramadhani kuanzia day 1 mpaka 30 au 29. Hizi sio kheri ndugu zangu ambazo zinaweza kuwa zinakaribia kukufikia hali ya kuwa hujajiandaa kiakili, haujajiandaa kiroho, hujajiandaa kisaikolojia, hujajiandaa kiviungo. Muda huu kila mmoja miongoni mwetu awe amefanya yale ambayo yanampelekea kuwa amejiandaa kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini nastakbilu Ramadhana biddua bibulughihi, tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kumuomba Allah tabaraka wa taala masiku machache haya yaliyobakia Allah atufikishe. Na hii ilikuwa manhaj ya wema walioishi kabla yetu, ambao hakika walikuwa wanatumia takribani miezi 6 kumuomba Allah wafikishe katika mwezi wa Ramadhani. Halafu wanatumia tena miezi 6 mingine kumuomba Allah tabaraka wa taala ayakubali yale ambayo wao wameyatenda katika mwezi wa Ramadhani. Watazame waja wema waliopata ishi katika hii dunia, masahaba watukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, namna walivyojua kufahamu na kutambua thamani ya mwezi wa Ramadhani, utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Inawachukua takribani miezi 6 kumwomba Allah awafikishe wakiwa hai katika mwezi huu, lakini inawachukua miezi mingine 6 kumwomba Allah tabaraka wa taala akubali juhudi walizozipandikiza katika benki zao za matendo yao ambayo yataenda wakomboa kesho yaumul qiyama mbele yake Allah tabaraka wa taala. Allah yakubalie matendo yao. Lakini tunaipokea Ramadhani kwa kubashiriana na kupongezana. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake, kad jaakum Ramadhan shahrun mubarak, kwa hakika umekufikieni mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye baraka uliobarikiwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, hebu mimi na wewe tujiulize, ni yapi katika maandalizi mema miongoni mwa maandalizi bora ambayo tayari tumekwisha yafanya kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani? Umeweza yakimbia maasi ambayo unayaishi? Umeweza yakimbia maasi ambayo unakaa nayo, ambayo unatembea nayo? Umeishajiandaa tangu imeingia Shaabani hii kuacha pombe unazokunywa kila siku? Umeshajiandaa tangu imeingia Shaabani hii kuachana na maovu ya zinaa ambayo unayaogelea kila siku? Umekwisha jiandaa tangu imeingia Shaabani hii kujiweka mbali na dhulma mbalimbali ambazo unazitenda kwa ajili ya nafsi yako, kadhalika nafsi za wenzi wako? Haya ni miongoni mwa mambo muhimu mno ambayo mimi na wewe tunalazimika jiuliza, na hatulazimiki kujiuliza peke yake, bali tupate majibu. Na hakuna majibu yaliyo mema ila ni maandalizi yaliyo mazuri, maandalizi ambayo yataweka ishara iliyo njema ya kuwa ni mja uliojiandaa kusamehewa na Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ni neema, ni neema ambayo Allah tabaraka wa taala huineemesha kwa waja wake, neema inayowajibika kwangu mimi na wewe kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi katika waja wa Allah ambao ni ndugu zetu, yawezekana baba zetu, yawezekana mama zetu, yawezekana dada zetu, yawezekana shangazi zetu, yawezekana marafiki zetu, tulifunga nao Ramadhani iliyopita, tulikuwa nao katika mwezi wa Shaabani uliopita, tukawa na maandalizi pamoja nao ya kupokea Ramadhani, tukaingia katika mwezi wa Ramadhani tukafunga nao, na mwezi ukaondoka tukiwa nao. Lakini leo ni wafu, wako makaburini, wamelala ndani ya matumbo ya ardhi. Hawakulala kwa wao kutaka, kwa wao kupenda, hawakulala wakiwa wamejiandaa. Almautu yati baghtatan, umauti unamwijia mwanadamu kwa ghafla, hauna taarifa, hawapo, wameondoka. Mimi na wewe tu hai, twaendelea ishi. Unafikiria Ramadhani hii itakuwa ni Ramadhani endelevu dhidi ya nyingine zinazokuja, sitaendelea kuwa hai? Au pengine Ramadhani hii ndiyo Ramadhani pia ya mwisho kwangu mimi na wewe, kama ambavyo imekuwa Ramadhani iliyopita kuwa ni ya mwisho kwa hawa ndugu zetu walioondoka. Ni wangapi tulifunga nao Ramadhani iliyopita na hatunao? Wangapi? Ni watu tuliowapenda, tumeishi nao, tulikuwa tukila nao, tunacheka nao, tunashirikiana nao katika mambo mbalimbali. Wako wapi? Kuna walioondoka kwa vifo, kwa maradhi, kwa vifo vilivyotokana na maradhi ya muda mrefu. Kuna walioondoka kwa vifo vilivyotokana na maradhi ya muda mfupi. Kuna walioondoka kwa vifo vya ghafla, hata mtu hakuwa anaumwa, kadondoka amekufa. Wangapi ndugu zangu? Hii ni neema. Neema hii inakutaka wewe weka maazimio ndani ya moyo wako. Sasa ni mwisho wa wewe kushiriki kubeti, ni mwisho wa wewe kushiriki kunywa pombe, ni mwisho wa wewe kushiriki vuta bangi na sigara, ni mwisho wa wewe kula mirungi na mihadarati, ni mwisho wa wewe kuzini, ni mwisho wa wewe kuiba, ni mwisho wa wewe kusema uongo, ni mwisho wa wewe kutapeli na madhambi yote, mwisho wa wewe kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Mrejee Allah kiukweli. Wakati ambao Ramadhani moja inaingia, Allah tabaraka wa taala kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia, idha jaa ramadhanu, idha dakhala ramadhanu futihati abwabu ljanna, Ramadhani inapoingia milango ya pepo hufunguliwa na hufungwa milango yote ya moto. Watu wanatakiwa na Allah tabaraka wa taala waende peponi na si motoni. Ni kwa nini wewe umlazimishe Allah tabaraka wa taala awaelekeze malaika wake wakuswage motoni katika mwezi wa Ramadhani, wakati hilo si lengo kwake yeye? Ndugu yangu, weka maandalizi yaliyo mazuri sasa. Jiandae kiakili, jiandae kiimani, jiandae kinguvu sasa, usisubirie kesho. Yawezekana kesho ikawa mbali na wewe na mimi, lakini muda wa kuweka maazimio yaliyo mema ni sasa. Fursa hii ya uhai ambayo Allah tabaraka wa taala ametujalia nayo ni fursa ya mkopo, ambayo hakika yeye Allah ndiyo anajua lini mkopo huu atakuja kuuchukua kutoka kwetu, na sisi hatujui ni lini roho zetu, nafsi zetu zitachukuliwa na Allah tabaraka wa taala. Tuweke maazimio yaliyo mema, na miongoni mwa maazimio yaliyo mema ya mja kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni taalumu ahkamu siyam wal iftar, ni mtu kujifundisha hukumu za funga.
Mtu kujifundisha hukumu za funga kwa kwenda darasani kusoma, kwa kukaa kuwa ni mustami, ajue sharti za funga ni ngapi, ajue nguzo za funga ni ngapi, ajue nyajibu za funga ni ngapi, ajue sunna za funga ni zipi, ajue vibatilishi vya funga. Tuachaneni na mazoea ya ujinga uliovaliwa na miili yetu na akili zetu, ujinga unaoishi na sisi, ujinga ambao hatutaki ututoke, ya mtu kuwa yuko ndani ya Uislamu ana miaka 50 wala hajui namna ya kunuia funga yake. Miaka 50 ndani ya Uislamu wala hajui futari yake ikipikwa na Joyce funga yake ni sahihi au sio sahihi. Ni miongoni mwa mambo ya kijinga ambayo watu wanayauliza katika mchana wa mwezi wa Ramadhani na usiku wake kutoka kwa mashehe, na hii ni dalili iliyo wazi ya kwamba watu bado hawataki isoma funga. Elimu ya funga iko mbali na wao. Tuisomeni funga, hukumu zake, jua yote yanayohusiana na funga, ili utakapoingia siku ya kwanza ya kufunga unajua hili ninalolifanya ni nguzo na hili ni wajibu, hii ni sunna, hii ni sharti, nikifanya hivi funga yangu itaharibika. Wanafunga watu mchana wa mwezi wa Ramadhani hawajaacha kutukana mama za wenzi wao. Wanafunga watu mchana wa mwezi wa Ramadhani hawajaacha kuoa wanaume wenzao. Wanafunga watu mchana wa Ramadhani hawajaacha kushiriki matendo ya kubeti na yanayofanana na hayo. Wanafunga watu hawajaacha kuteta na kusengenya. Man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Aliyeisoma funga anayejua maneno haya ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeyote ambaye amefunga halafu hakuacha kusema uongo wala kutoa ushahidi wa uongo, kuongea maneno ya kipumbavu ya kijinga, Allah tabaraka wa taala hana haja na mtu huyu katika kuacha chakula chake na kinywaji chake. Ni juu yenu kumwomba Allah tabaraka wa taala akujalieni kuwa ni katika wale ambao mnasikiliza nasaha nzuri na kuzifanyia kazi, hali ya kuwa mkikithirisha kumtaka msamaha Allah kwa mengi miongoni mwa yale ambayo tunamkosea kila siku. Sisi ni waja wenye kukosea, na yeye Mola wetu ni mwenye huruma, anapokea misamaha yetu na anatusamehe hakika bila shaka ikiwa tutamtaka msamaha. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Khutba yetu inakumbusha kaifa nastaqbilu Ramadhan, vipi tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Min husni ma nastaqbilu bihi Ramadhan, katika mazuri, katika namna nzuri ya vile tunavyoweza upokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu katika imani, ni an natuba ila Allah, ni sisi kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, bitarki dhunubi wal maasi, kwa kuacha madhambi na maasi mbalimbali ambayo yanatendwa na sisi. Kila mmoja anajua nafsi yake kuliko inavyoweza tambuliwa na mtu mwingine. Bali linsani ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe ni muoni wa nafsi yake, ni mjuzi wa nafsi yake. Katika yale uliyoteleza ukamuasi Allah, katika yale uliyoteleza ukatenda dhambi kwa Allah, weka maazimio ya kutubia kwa Allah, isije Ramadhani ikaingia madhambi yako na maasi yako ukaendelea kuwa ni mwenye kuyatenda. Kuna watu wanaishi na vimada, kuna watu wanaishi na vimada, wanazidanganya nafsi zao wala hawamdanganyi Allah. Wanazidanganya nafsi zao kumchukua kimada kumrejesha kwao, halafu baada ya Ramadhani wakutane naye tena waendelee kuishi. Ni udanganyifu wa nafsi zao wenyewe. Allah hadanganyiki na hivi. Allah ni allamul ghuyub, bingwa wa kujua yaliyofichikana katika nyoyo za watu. Allah anajua, anatambua na anaelewa.
Anajua kabisa we fulani, dhamira ya mwanamke huyu kumrejesha kwao ni hawara yako, kimada wako, ni kwa sababu ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani utamrejesha. Wabil asaf, na kwa masikitiko makubwa, mwanamume ambaye anaweka kimada mwanamke, yeye mwenyewe mwanamume anaitwa pengine jina la Kiislamu, na mwanamke na yeye ni Muislamu, ana jina la Kiislamu. Kitu gani kinachozuia wawili hawa wasihalalishe haramu walionayo? Wala upati majibu, wala upati kuelewa. Na bahati mbaya, maasi haya, uovu huu unatetewa, unalindwa, unabebwa, unalelewa kwa juhudi kubwa na familia za wawili hawa. Ndugu wa mume wanajua ndugu yao ana kimada, na ndugu wa mke wanajua ndugu yao kawekwa kimada, lakini ndugu wa pande zote mbili wanashirikiana na wawili hawa katika maisha yao, wala hawaoneshi kuchukizwa na uovu wanaoufanya wa kuhalalisha haramu aliyoharamisha Allah tabaraka wa taala. Mwingine yeye hajaweka mwanamke kimada, lakini ana boyfriend wake, ana girlfriend wake, anaye mpenzi wake. Wanaambizana, bwana, Ramadhani inakuja, ndo tunamaliza, tunavunja jungu, baada ya hapo hatutokutana mpaka baada ya Ramadhani. Ila ndani ya Ramadhani watakuwa tu wanaongea, vipi, imeamkaje, habari za huko, haya kaela kidogo tumia hako. Unaishi hivi bado hujatubia mpaka ndani ya Ramadhani. Ruba saimu laisa lahu min siyamihi illa aljui wal atash. Inawezekana akawepo mfungaji lakini pasiwe na malipo yeyote ya funga yake zaidi ya kuwa kashinda na njaa na kiu chake tu basi. Inakuwaje umefunga wakati ambao wewe una boyfriend, una girlfriend, unaye mpenzi wa haramu? Mmestopisha tu kwa sababu tutakutana baada ya Ramadhani. Wewe mla mirungi, wewe mvuta sigara, mla pariki, mla ugoro, mlaji wa madawa ya kulewesha, unasema ngoja muda huu baadaye nitafanya, au naacha mwezi huu upite, baada ya Ramadhani nitarudi. Nia yako ya kuendelea kula mirungi ipo, haijakoma. Na kuna wengine, na hii ndio wamekumbwa vijana wengi wa Kiislamu leo, maskini ya Mungu, hawaakhirishi hata mirungi yao zaidi ya masaa 12 ya funga. Wakishafuturu wakamaliza, hawana haja ya sala ya isha wala tarawehe. Tarawehe yao na isha yao ni kwenye vijiwe vya mirungi, saa 6, saa 7 usiku, saa 8 wanarudi nyumbani muda wa kula daku. Wametoka kuwa ni wanyama, mbuzi, ng'ombe, kondoo, kula majani, wanakuja kula chakula tena hata kina raha, tonge moja mbili kashiba, lakini kala mirungi kilo 2. Tunaishi na dunia ya watu wajinga wapumbavu. Unamkuta huyu mtu ana digrii, ana digrii mbili, ni tajiri, ana pesa, lakini utajiri alionao, pesa alizonao, elimu alionayo imeshindwa mtambulisha thamani ya utu wa wanadamu wake. Ameingia kwenye mazingira ya kujifananisha na mbuzi ambaye yeye majani ni chakula kitamu kwake. Anakula mtu mirungi mpaka mdomo unabadilika rangi, mpaka mdomo unapata athari, meno yanaharibika. Inawezekana akafunga mtu na mirungi yake anaiwaza na sigara zake anaziwaza, pasiwepo katika thawabu ya funga yake zaidi ya kushinda njaa na kiu tu. Tubia sasa, rudi kwa Allah tabaraka wa taala, weka maazimio ya kujiweka mbali na masia. Pombe zako unazokunywa kila siku, unaona usipokunywa pombe umehasirika. Weka maazimio ya kutokunywa pombe. Udanganyifu na akhirisha kwa ajili ya Ramadhani, baada ya Ramadhani nitarudi. Allah anajua na anakuona. Utashinda mchana wa Ramadhani na njaa na kiu, na usiwe na faida yeyote ya funga. Maana katika matunda ya funga, la'allakum tattaquna, mcha Mungu hawezi kunywa pombe, mcha Mungu hawezi tenda haramu. Ya Rabbi, tuepushe na ya haramu. Katika namna nzuri ya kupokea mwezi wa Ramadhani, pamoja na kutubia madhambi yetu kwa Allah tabaraka wa taala, maasia yetu kwa Allah tabaraka wa taala. Sisi ni waja tunaoishi kwenye hii dunia, tunaamiliana katika makazi na maisha. Yawezekana siku moja tumechakurana, nikakukanyaga kwa bahati mbaya, tuombane msamaha. Unaenda kwenye mwezi wa Ramadhani kuutafuta msamaha wa Mola wa watu. Rudi kwanza kwa watu wenyewe, uwatake msamaha katika yale ambayo wewe umepunja, umedhulumu katika haki zao.
Kaa na mkeo, mwambie mke wangu, mwaka mzima tumeishi, inawezekana nimeteleza nikakudhulumu, naomba unisamehe. Kaa na watoto wako, kaa na jirani yako, kaa na ndugu zako. Unajua kabisa fulani nilikosana naye, nenda kamuombe msamaha. Mja mwema na mwenye akili ni yule ambaye anatenda yale ambayo yanaweza kwenda mpatisha kheri katika ile misimu ya kheri ambayo Allah anaiweka kwa waja wake. Dunia tulionayo leo, tuna anguko kubwa mno la kitabia. Tuna mamilioni ya wanadamu wanaosema wamemwamini Allah tabaraka wa taala, wanaoenda katika funga ya Ramadhani kwa lengo la kusamehewa makosa yao na Allah, lakini hawasemi na ndugu zao, hawasemi na jamaa zao, hawasemi na marafiki zao. Mwaka mmoja uliopita, miaka miwili iliyopita, uliza sababu ni nini ya kutosemeshana? Ni sababu za kijinga kabisa. Na bahati mbaya dunia hii tulionayo, wanamume nao wamevaa tabia za kupenda kuteta na kusengenya, wamevaa tabia za kupenda kununanuna, tabia ambazo si maumbile yao. Fujo, migogoro imekuwa mingi katika mahusiano yetu kuliko mapatano. Jifikirie, jikague, jitazame, ni nani ambaye wewe husemi naye au yeye hasemi na wewe, na wewe ndiye uliyesababisha. Nenda kamuombe msamaha. Hata kama ukusababisha, maadamu unajua huyu hasemi na mimi, nikimsalimia hapokei salamu yangu, nenda kamuombe msamaha. La yahillu limuslimin, haiwi halali kabisa kwa Muislamu an yahjura akhahu fauka thalatha layalin, amuhame ndugu yake, amnunie ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, wawili hao wakakutana, huyu anampa kisogo huyu na huyu anampa kisogo huyu. Wa khairuhuma alladhi yabdau bisalam, lakini aliye bora, aliye mwema kwa wawili hawa walionuniana kwa zaidi ya siku tatu ni yule anayeanza mtolea salamu mwenzake. Nenda kajishushe, kakubali kuwa dhalili kwa ajili ya kutafuta utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Nenda kaanze wewe, toa salamu. Nenda kaanze wewe, tengeneza islahi baina yako na yeye ambaye hamsemi naye. Wengine wametofautiana na ndugu zao kwa sababu ya pesa. Nani anazikwa anawekwa kaburini na pesa? Wengine wamenuniana na ndugu zao, wametofautiana, hawasemi nao kwa sababu ya vitu. Nani amezikwa kaburini na nyumba yake na gari lake na kitu chake? Nani? Kila anayezikwa, ndugu zangu, anazikwa yeye mwenyewe na mashuka matatu au matano mwanamke, na si kinyume na hivyo. Katika njia bora sana za kupokea mwezi wa Ramadhani ni sisi kuombana msamaha baina yetu. Tunaenda utafuta msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Lakini funga, ndugu zangu, inakuja kwetu sisi kutufundisha umadhubuti wa namna gani tunavyoweza yahimili matamanio ya nafsi zetu. Unamwona mke wako yuko pale, una hamu na yeye, lakini maadamu umefunga na ni mchana wa mwezi wa Ramadhani, unasema hapana kwa ajili ya Allah. Una chakula chako, una kinywaji chako, una njaa, una kiu, unasema hapana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni dalili iliyo wazi. Funga inatufundisha subira, na kwa hakika subira ni ibada nzito sana ambayo imeenea kwenye ibada nyingi mno ambazo Allah tabaraka wa taala ameziamrisha kwetu. Malipo ya subira ni makubwa sana. Allah mtukufu anatuambia, inama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, hakika si vingine Allah anawalipa wenye subira ujira usio na hesabu. Wakati unafunga unahisi njaa na chakula unacho, wakati unafunga unahisi kiu na kinywaji unacho. Hebu mtazame yule mja mwenzako ambaye siku zote yeye anaishi hata si mwezi wa Ramadhani hana chakula, njaa huwa inamtesa kiasi gani? Mwangalie yule ndugu yako ambaye siku zote anaishi akiwa ana kiu, hata nje ya Ramadhani kiu huwa kinamtesa kwa kiasi gani? Katika muktadha huo, Allah amekujalia uwezo miongoni mwa namna nzuri ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Weka bajeti zako, namna gani utapata fungu la kusaidia watu wenye uhitaji wa futari.
Watu wenye uhitaji wa daku, watu wenye uhitaji wa vinywaji na yanayofanana na haya katika masaili lkhairi. Weka fungu, ima 100,000 ndio uwezo wako, 500,000 ndio uwezo wako, 1,000,000 ndio uwezo wako, 1 bilioni ndio uwezo wako. Weka fungu na hakikisha unagawa kwa wenye kuhitaji, kuwatoa kwenye shida. Dunia tulionayo leo ni dunia ya watu ambao muda mwingine wanashirikiana na shetani, wanashirikiana na ibilisi kuwafanyia uzito waja wa Allah tabaraka wa taala. Yamekuwa ni mambo ya mazoea takriban miaka 3 sasa. Kila Ramadhani inapokaribia kuingia, unaambiwa mara sukari imeadimika. Waja wa Allah funga yao wanataka wanywe chai, wanywe uji, wale futari, na futari nyingi zinakuwa na sukari. Anawezaje mtu kununua sukari kilo moja shilingi 3,500, 3,600, ukienda mikoani huko mpaka 4,200? Mtu ana familia ya watu 15, 20, hii kilo moja inatosha nini? Anakula nini sasa? Manake atachezea chumvi muda wote, na alitamani yale maharage yenye sukari, alitamani yale kunde zenye sukari au njugu. Ukiyatazama maisha namna yalivyo kwetu ni magumu, na hii kwa kweli tunaiomba, tunaipa nasaha serikali ijaribu kuyatazama haya. Haya ni miongoni mwa mambo yanayompa mzigo mkubwa sana wa kimaisha Mtanzania. Yajaribiwa kuangaziwa, kuangaliwa kwa kina. Muda mwingine kama kuna hujuma, basi yule anayefanya hujuma asionewe haya wala kuchekewa. Wanateseka mamilioni ya Watanzania, ndugu zangu, lakini na sisi tunasema maadamu Allah ameturuzuku imani ya kumwamini yeye, ametujalia neema ya Uislamu, tutafunga hata bila kupata sukari insha Allahu taala. Tutafunga hata bila kunywa vinywaji vya sukari. Tutafunga hata bila kula futari zenye sukari. Tutafunga kwa namna yeyote. Walishakuwepo babu zetu, bibi zetu, wazazi wetu, ilipita huko nyuma miaka ya ukame, miaka ya dhiki, miaka ya tabu. Walikuwa wanafunga watu wala hawajui watafuturu nini, lakini walifunga, na sisi tutafunga. Anayeuza muhogo apandishe bei kiasi gani, tutanunua, tutakula, na Allah ataturuzuku. Anayeuza ngano apandishe anavyoweza yeye, hamna tabu, Allah ataturuzuku pesa, tutanunua. Lakini ajue na atambue, asitegemee kwa kupandisha kwake bei ya muhogo, bei ya ngano, bei ya sukari ndiyo atatajirika. Allah atamvisha udhalili, atampa mapesa aliyoyavuna kwenye msimu mmoja, atampa udhalili anaojua yeye Allah. Huenda akampa maradhi makubwa, pesa yote imalizie kujitibu hayo maradhi. Ya Rabbi, tunusuru na waja wenye roho ngumu, waja wenye chuki na waja wenzao, waja waliokosa huruma, kwa makusudi wanapandisha gharama za maisha ya waja wenzao. Simama ndugu yangu kuweka maandalizi ya kile ambacho Allah amekujalia. Usisubirie kuwa ni mwenye kufuturishwa na wewe uweze kumfuturisha mtu alau kwa shilingi 500, alau kwa shilingi 1,000, alau kwa shilingi 2,000. Thawabu za kumfuturisha mfungaji ni thawabu anazozipata huyo mfungaji na wewe unazipata. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie kumaliza mwezi wa Shaabani kwa salama na amani, na atufikishe katika mwezi wa Ramadhani kwa salama na amani, na aturuzuku kheri zote za mwezi wa Ramadhani, na wala asitujalie kuwa ni katika wale ambao wameharamishiwa kheri za Ramadhani, bali atujalie kuwa ni miongoni mwa ambao tutaachwa huru na moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tunakuomba ndugu zetu waliokufa mwaka mmoja uliopita ambao tulikuwa nao katika Ramadhani iliyopita, wasamehe makosa yao na yapanue makaburi yao, yajaze nuru na wajalie kuwa ni miongoni mwa waja wako wema. Ewe Allah, tunakuomba uijalie nchi yetu ya Tanzania baraka katika vipato vya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaoishi katika nchi hii. Kila anayelima mjalie baraka kwenye mazao yake, na kila anayeuza mjalie baraka katika kuuza kwake, Na kila anayenunua mjalie baraka katika kununua kwake. Ya Rabbi, tujalie nyoyo za huruma baina yetu, tusipandishiane gharama ya vitu, thamani ya vitu, bali tusaidiane katika namna ya kulinda ubinadamu tulionao. Ewe Allah, jalia mapenzi na utengamano baina yetu, jalia amani katika nchi yetu, ifunike Tanzania kwa amani na nchi nyingine zote ya Rabbi. Ewe Allah, mpambe na imani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mjalie kuwa ni mja mwema, msikivu na mtiifu, mwenye huruma na mapenzi na waja wako wa Tanzania. Ya Rabbi, mjalie aweze wasimamia Watanzania katika kupata huduma zao za kimaisha katika namna iliyo bora na wala isiyo ngumu. Ewe Allah, muwafikishe katika nafasi yake ya urais kuwatendea Watanzania yale ambayo wewe Allah wayaridhia na kuyapenda. Mnusuru na kila shari, mkinge na kila baya, mwepushe na watu wote wenye nia mbaya na yeye. Ya Rabbi, mjalie yeye kheri, kadhalika wasaidizi wake wote wawe ni wenye kutenda katika dhamira aliyonayo yeye, na mwisho wa siku serikali yake iweze kuacha alama baada ya yeye kuondoka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن البقية أصحاب رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.